Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada. Allahumma ij'al al-Qur'ana 'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa jila hazanina wa dhahaba hazanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin waj'alhu hujjatan lana wala hujjatan alaina. Tunaendelea na darasa yetu leo, Ramadhani ya 10, sawa sawa, mwaka 1447 sawa na mwaka 2026 mwezi wa pili tarehe 28, mwisho wa mwezi kabisa leo. Bila shaka watu wengi wana mishahara mfukoni, yani kae vizuri kidogo kupokea hela leo. Aya ya 38 ndio faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa binasabili dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allahi wa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Allahumma ij'alna minal muflihin. Allahumma ij'alna minal muflihin. Leo tunasoma aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza na anatukumbusha kupenda kutoa, lakini vile vile na kuna baadhi ya aya hapo tutaisoma nadhani za mwisho mwisho zitakazo kutukumbusha na kututhibitishia kwamba tutafufuliwa na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika. Tusemeni inshallah. Anasema faati dhal qurba haqqahu, basi mpe mwenye ujamaa, mpe haki yake. Mwenye ujamaa, ujamaa hapa alikusudiwa udugu. Mpe ndugu yako unacho, mpe ndugu yako. Walmiskina, na masikini mpe, maadamu unacho. Ukishamuona huyu maskini mpe naye fungu lake. Wabna sabili, na msafiri aliyeharibikiwa.
Mara nyingi ikija Ibnu Sabil katika vitabu vya fiqhi na kwenye Qur'ani, anayekusudiwa msafiri aliyeharibikiwa safari, yule ndo anaitwa Ibnu Sabil. Inakuja ibnu hapo kama kinaya, sawa sawa, eh? Manake inakuwa yule hana mwelekeo isipokuwa barabara yake au njia yake. Basi mpeni huyu msafiri aliyokuja akasema mimi nimekatikiwa na safari, sawa sawa. Dhalika, hayo yote, kumpa ndugu, kumpa masikini na kumsaidia msafiri aliyoharibikiwa, hayo yote khairun, ni pepo. Dhalika khairun, hayo ni nini? Ni pepo. Lilladhina yuriduna wajha Allah, kwa wale wanaokusudia dhati ya Mwenyezi Mungu au radhi ya Mwenyezi Mungu. Wale wanaotaka kupata radhi za Mwenyezi Mungu, basi wajihimize sana katika kuyafanya hayo. Wa ulaika, na hao wanaofanya hivyo, humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu na kufuzu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Rum, baada ya kueleza alama za kuonyesha dalili za uwepo wake, kwamba yeye yupo kwa dalili tulizoziona za malakuti na dalili za maisha yetu ya kawaida tangu tumeanza. Leo tena anajua tushaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na tunapasa kumwabudu. Anakuja na ibada kubwa sana. Kumbe kabla ya ibada ya kuswali, kufunga, kuna ibada ya kusaidiana. Ibada gani? Ibada ya kusaidiana. Ndio maana akasema dhalika khairun, dhalika khairun. Ngoja nikufungulie nikuongezee kitu, wewe unaopenda kutoa mawaidha ukaunganishe, na unaotaka kujua uone. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, man afdhalun nasi, man ni nani mtu bora katika watu? Akasema anfa'uhum linnasi, ni yule mwenye kuwanufaisha watu, ni yule mwenye kuwanufaisha, huyo ndo mbora. Hakumtaja mwenye elimu, hakumtaja tajiri, hakumtaja nani, kamtaja mtu mwenye faida katika jamii. Tumswalie Mtume Muhammad. Ni yule anayedili na kushughulikia na huduma za kijamii. Unaona Uislamu Uislamu wenyewe unatufundisha sisi kudili na huduma za kijamii. Na ndivyo alivyokuwa hata mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifiwa na Mwenyezi Mungu kwa wepesi wake katika huduma za kijamii. Anasifiwa katika wepesi wa huduma za kushughulikia jamii, kuwaondoshea jamii matatizo. Alafu ndo kuswali kidogo, kufunga kidogo, lakini wewe unadili na watu, ujue haja zao na matatizo yao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ile kwa mara ya kwanza anakutana na Jibril alaihi salam na anamwambia wewe ni mtume, wewe ni nani? Mtume. Ndio kwa mara ya kwanza. Kule wapi? Jabal Hira. Ile inaitwa Jabalun Nur, ghari ndio inaitwa ghari Hira. Umeelewa? Lile jabali linaitwa Jabalun Nur, lile pango ndio inaitwa Hira. Umeelewa? Na maana kuitwa Jabalun Nur, jabali lile ukikaa Maka sehemu yote unaliona, alafu lenyewe liko tofauti na majabali mengine. Jabalun Nur. Kwa watu waliokwenda Maka wanajua hiyo kama umefuatilia. Tumeelewana? Na ndio limetokeza kuliko majabali yote pale Maka mjini. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule alikutana na Jibril for the first time, kwa mara ya kwanza. Alivyorudi nyumbani alikuwa anaogopa, akamwambia mkewe, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifunike mke wangu, nifunike. Anasikia baridi, alipata kijihoma cha woga, kwa sababu Jibril alayhi salam alimtia msukosuko kidogo, alimbana akamtingisha. Na ndio kwa mara ya kwanza maskini anakutana na kiumbe kile. Kisha akamwambia soma, mimi si msomaji, soma mara tatu. Kisha akamsomea Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana, iqra wa rabbuka alladhi, mpaka mwisho. Mungu awajalie kila la kheri. Sasa alivyorudi, amerudi na woga, anaogopa, anamwambia mkewe, dathiruni, nifunike mke wangu, na homa. Nini? Anasema nimekutana na kiumbe sidhani kama niko salama, nahisi kama kibwengo hivi, nahisi ni kama homa imempata ya msukosuko. Mkewe Nana Khadija radhiallahu anha, mkewe mtukufu Bibi Khadija anamwambia la, abshir abshir, kuwa na furaha mume wangu, anamtuliza. Sawa eh? Hapana, hapana, la yukhzika Allahu abada. Mungu, angalia wakati huu habari ya Mungu haijakuja, lakini binadamu kama binadamu mwili wake unajua kama kuna, anaambia Mungu hawezi akakuacha wewe, hawezi akakuacha ukakutana na vibwengo huko mapangoni wala mitaani, huwezi kudhurika wewe, huwezi kudhurika. Kwa nini? Nifunike bwana. Akaambia, anamtajia mambo aliyokuwa nayo mume wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Innaka latasilu rahima, innaka, wewe una kazi ya kuhudumia jamii, unaunga udugu, ndugu unaweka pamoja. Watasdukul haditha, wewe mkweli, sawa. Watukri dhaifa, wewe unasaidia wageni. Watahmilul kal, wewe unajibebesha mazito. Wataksibul maaduma, wewe unagawa tabia zako na umri wako na kwa watu. Watuinu ala nawaibi dahri, na unajitokeza katika majanga, mafuriko, moto, umo umo umo. Mswalie Mtume Muhammad. Mmenielewa eh? Anaambia huwezi wewe ukapata matatizo kwa sababu kazi yako ni hiyo. Wakati wote tunakuona mume wangu, wewe unadili na kuisaidia jamii katika haja zake. Kamtajia mambo kama matano au sita hayo nilokutajia. Kweli kweli wewe unasaidia wageni wakija hapa, wageni wanakuja kwako.
Lakini watu wenye majanga wewe ndio wanaokukimbilia na unawatatulia na kuwaondoshea majanga yao. Mtume, mume wangu, mimi nitakuchukua wewe, nitakupeleka kwa mjomba wangu. Alikuwa anaitwa nani? Warakatu bin Naufal. Waraka, nitakupeleka kwa mjomba wangu. Huyo Waraka bin Naufal ilikuwa ni mtu ambaye alisoma habari za Manaswara. Twende nikupeleke. Yule anajua jua wewe sio kibwengo hicho kukutana nacho. Akampeleka. Kufika kule, mjomba, nimemleta mkweo. Kuna moja mbili tatu, karudi anatetemeka, anataka nimfunike mimi. Mimi nikamwambia hapana, sio homa, anaogopa labda. Ehe, nieleze bwana Muhammad, umekutana na nini? Akaeleza ile picha yote, akamwambia la la la. Innahu namusu. Innahu huyo ni namusi huyo alokuwa akimjia Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Isa. Wenyewe watu wa Taurati na watu wa Injili, Jibril wanamuita Namus. Mimi na hakika wewe una jambo kubwa sana, wewe mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa mtume. Akasema laitani jazaa, natamani mimi niwe kijana wakati watu wa Maka watakapokufukuza nikutetee. Anamwambia mapema kabisa, mimi nishakuwa mzee, lakini natamani kipindi hicho unafukuzwa hapa, kwa sababu nimesoma habari zako, wewe utakuja na baadaye watakufukuza watu wako, laitani jazaa. Unajua jazaa, yani yule kinda linaweza kupiga vichwa nini. Natamani wakati huo mimi niwe kijana mdogo, kama nitakuwa niko hai kipindi utakapofukuzwa hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudisha eti zile jamii alizokuwa akikisaidia, huduma zake alizokuwa akitoa kwa watu, akauliza kwa mshangao, awamukhrijiyahum, hawa watanifukuza? Akamwambia mimi nimesoma habari zako, utafukuzwa, utafanya. Kwa hiyo moja katika sunna ya mtu anaofanya kazi ya dawa, pamoja na mambo yote, mwisho afukuzwe. Mswali Mtume Muhammad. Kiona anafanya fanya kazi alafu ufukuzwi, haijafika bado. Umeelewa mursal na? Usianze tena kuangalia mimi nimewapa maji, mimi si nimefanya nini, hawamukhrijiyahum, watanifukuza. Mpaka utafukuzwa. Lakini wakati huo natamani mimi niwepo nipambane. Ilitokea akafukuzwa. Mitume mingi imefukuzwa, mitume mwenye kufanya kazi ya utume amefukuzwa. Sasa baada tunarudi katika sura yetu Suratul Rum. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelekeza sisi kwamba yeye yupo, akatupa dalili nyingi kama tulivyoona dalili za mbingu, ardhi, akaja katika miili yetu, kisha akaja mpaka kwenye tabia zetu, kama mmefuatilia huko tulipotoka kagusa kila sehemu mpaka ameeleza tabia yetu ya uchoyo na nini. Akasema kama mmeamini mimi nipo, sasa maagizo yangu hayo, faati dhal qurba haqqahu, mpeni mwenye udugu haki yake. Underline. Leo masala ya mtu kusaidia ndugu yamekuwa hakuna, hatusaidiani maskini. Mtu kumsaidia ndugu yako unaona shida. Mwenyezi Mungu anaagiza saidianeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika ni nani nianze kumpa sadaka, alisemaje? Fabda biman taulu, anza kumpa sadaka ndugu yako, usimruke. Anakuheshimu hakuheshimu. Maana kigezo tulichokuwa nacho mara nyingi mpaka hatusaidiani, aniheshimu mimi kama kaka yake huyu.
Kwa hiyo unaangalia marafiki, lakini ndugu yako hum. Jamani, Uislamu unataka kila mtu amsaidie ndugu yake. Mimi nimsaidie ndugu yangu asihangaike, na wewe msaidie ndugu yako asihangaike, na yule kule amsaidie ndugu yake. Kwa hiyo tukisaidiana, kila mtu akasaidia ndugu yake, hakuna mahangaiko. Kwa hiyo msaidie kumpa hela, msaidie kumtafutia kazi, hata kama una nini. Lakini tatizo hao ndugu wenyewe wapo hapo sasa. Wapo eh? Ah, Jafari bwana. Ndo mtu mmoja alikuwa anasema, jamani, mtu akisema la haula wala quwwata illa billahi anapanda miti 1000 peponi. Mwingine akamwambia, si hiyo pepo itajaa miti? Mwenzake akamwambia, itajaa vipi? Makolega ya kungoa hiyo miti chungu mzima na mashepeo. Maana yeye mwenyewe anasema la haula wala quwwata illa, ikiota umeikata pale pale. Sijui mmeelewa? Sasa ndo tunakuja huko. Ndugu wenyewe wakupewa wapo. Saidna Umar radhiallahu anhu katika wakati wake nakumbuka, yule alikuwa Muawiya ibn Abi Sufyan, wakati wa utawala wake Muawiya alikuwa mkali sana. Sawa sawa. Kama Magufuli mfano tu, msije tena mkambo ho kamfananisha. Kwa jamaa mnangojea hivyo tu. Poleni. Alikuwa mkali. Natoa mfano kwa sababu litakribil almaarifa. Alikuwa mkali. Mpaka watu wakamwambia, bwana mbona hivi bwana? Saidna Abubakar hakuwa hivyo, Saidna Umar hakuwa hivyo, Saidna Uthmani mbona tupeleka hivyo? Unajua aliwajibu vipi? Aliwaambia tabadharu ataamaru lakum. Tabadharu. Basi nyinyi kama mnataka hivyo, nyinyi kuweni kama walivyo kina Abu Dharri, mimi nitakuwa kama Umar. Si umeeleweka? Wale hawakuwa wakali kwa sababu waliwaongoza wakina Abu Dharri, watu waliokuwa wamenyooka, wameelekea. Nyinyi mmenyongorota. Mkitaka basi kuweni kama Abu Dharri, mimi nitakuwa kama Umar. Ndio tabadharu ataamaru lakum. Tabadharu ata'ammar lakum. Kuweni kama kina Abu Dharr. Sasa leo mimi naleta mifano tu. Haya, siku moja nilikuwa pahala nasomesha walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allahumma ja'alna minal muflihin. Yani nimeifasiri hiyo aya pahala huko kwa wanafunzi wangu hawa. Sawa? Alafu nikatoa ule mfano uliokuwa ndio sababu ya hii aya kushuka. Kisa cha Sayyidina Abdurrahmani bin Aufi na nani na mwenziwe Mus'ab, ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha, akaambia wewe huyu atakuwa rafiki yako, huyu atakuwa rafiki yako, huyu. Alifika nyumbani yule mwenyeji wa Sayyidina Abdurrahman bin Auf akamwambia, bwana, Mtume amefanya wewe ndo ndugu yangu na nakujua huna kitu, maskini. Sasa mimi mali yangu zote hizi hapa, nitakupa wewe nusu na mimi nitabaki na nusu, na wake wawili, mmoja nitamuacha, alafu si imeeleweka? Akishamaliza eda utamuoa wewe. Wale watoto unajua waliniambiaje? Ah, watu wao siku hizi hawapo. Nikamwambia na wakupewa pia hawapo. Si imeeleweka vizuri? Na wakupewa pia. Unajua kwa nini?
Watu wanatizama yule aliyotoa tu, hawatizami aliyopewa alisema nini. Yule aliyopewa alikubali. Mnanisikia au hii haitoi leo? Natoa vizuri eh? Sayyidina Abdurrahman anapewa nusu ya mali, nusu ya mali. Chukua hiki mpaka mke, kama unaona vyuma hivi kimoja, wewe piga signal tu, mimi kwa ajili ya mahaba nita sawa. Wale watoto wakaniambia, bwana, watu wao siku hizi hawapo. Nikasema na wakupewa pia. Kwa nini? Sayyidina Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu alikataa. Alifanyaje? Alimwambia baki na mali yako, baki na wake zako. Haya, huyo yupo? Omari yupo? Naona mnielewi vizuri eh? Manake kabla hujapewa unachukua. Ndio waliokuwepo sasa. Ndio maana wakina wale wengine hawapo. Umeelewa Shabani? Ndio haya tunaosema sasa. Waati dhal qurba hakahu, wapeni au mpe mwenye udugu haki yake. Yani katika mali yako jiwekee fungu na haki ya ndugu yako. Sawa? Nikasema siku hizi watu hawapendi, wanapenda kusaidia wa mbali. Huenda kwa sababu hawa ndugu wenyewe kabla hawajapewa washachukua, na hawasubiri kufanyaje? Kupewa. Anakufanyia visa mpaka unasema, ah, huyu ndo ndugu yangu kweli huyu. Juzi juzi nimeenda pahala nimekuta mtu mmoja, basi bwana, kwa sababu hii inaenda mbali. Yaani visa anaofanyiwa na ndugu yake katika mali yake hatari sana. Nilikwenda na ndugu yangu Sharifu. Yaani yeye ndo anamletea polisi, yeye ndo anamletea TRA, yeye ndo anamletea, utakumbuka, yeye ndo anamletea vibaka. Yaani hazina yenyewe yao ya ndugu yake, lakini yeye ndo anamletea mipango ndugu yake faje amalizike. Jamani, si ndio jamii yetu ilivyo? Ndio maana watu hatupewi. Unaviona vinapita tu, kapewa mtu wa Chalinze, kapewa mtu wa Kigamboni, mara kapewa Msasani. Unaenda kwa babako, mimi anisaidii huyu, anasaidia ndugu zake tu. Wewe ushajisaidia. Twendeni tukasaidiane, eh? Yaani wewe ndugu yangu nisaidie na mimi ndugu yangu nikusaidie. Tumsalie Mtume Muhammad. Wal miskin, na maskini pia mpe. Yaani katika mali yako iwe na fungu la maskini. Mwenyezi Mungu hapa anawasemea maskini, anawasemea nao wapewe maskini ya Mungu. Maskini ni nani? Kuna watu wawili, kuna maskini na fukara au fakiri. Hawa ni watu wawili tofauti ambao wote ni wahitaji. Sawa eh? Fukara na maskini tofauti yake, maskini ni mtu anajiweza, ana macho mawili, ana mikono miwili, ana miguu miwili, ana akili, ana kila kitu, na anafanya kazi, na anafanya kazi, lakini ile kazi haitoshelezi mahitaji yake. Kwa mfano, anafanya kazi inampa kila siku 1000. Huu ni mfano, sawa? Lakini yeye anatakiwa apate 2000. Kwa hiyo loss hapo kiasi gani? 1000 nzima. Huyu maskini apewe kuunga ile 1000 ambayo hafikii yeye kwa juhudi zake. Kwa hiyo ima mpe kitu taslim, au mpe mawazo, au mpe michongo, naye aweze kujikwamua. Huyu ndio nani? Maskini. Fukara ni chini ya hapo. Fukara ni mtu naye kamili, ana macho, ana kila kitu na kazi anafanya, lakini yeye hitajio lake ni 500. Yule hitajio lake ni huyu ni 500 au 1000 Hitajio lake ni 1000, anapata 500. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu hapa amemtaja yule wa 1000 ambaye kapungukiwa na 1000, basi automatically kaingia wa 1000, umeelewa eh? Ambaye amepungukiwa na 500. Kwa hiyo usingoje tena uambiwe mbona fukara hakutajwa hapa, maana sisi tupo na masala hayo. Kwa hiyo maadamu katajwa maskini, wenyewe wanasema wal fuqara'u min babi aula, na mafakiri wameingia humo humo. Hapa nimekaa sana, nimekaa sana kwa sababu hili jambo limekuwa katika jamii yetu, hakuna kusaidiana, hatusaidiani kabisa. Ibada ya kupeana na kukwamuana haipo kabisa. Niwaambie, na ndiyo moja katika sababu kuu zinazofanya sisi Waislamu wa sasa kushindwa. Nitarudia mara ya pili, hiyo ya kukosekana katika jamii yetu silka na desturi hii ya kusaidiana, tupate kufanyaje? Kushindwa. Tunashindwa. Na angalieni, tunasoma aya ya Maka hii, aya nini? Hapa wala hatujaja, swala haijaja bado. Bado haijateremshwa swala, haijateremshwa zaka, yaani Mungu anambia haya sasa saidianeni. Saidianeni mawazo. Kwa sababu nyinyi mnakwenda kwenye kupambana. Min ghairi ya kupambana kwa kusaidiana kwanza, mnaenda kushindwa. Mkileta ubinafsi mnaenda kushindwa. Mkileta choyo mnaenda kushindwa. Lakini mkitaka mfanikiwe, mje na design ya kusaidiana. Umeelewa Sheikh Athman? Leo watu tuko mbange mbange. Msikiti kama huu tu, desturi hilo haipo. Na ukiamua kusema unawaudhi watu, watakimbia wote hawa. Yaani ukija na jamani tusaidiane, sote tutakimbia. Nawaambia wanaotushinda nguzo yao kubwa ni kuhakikisha hakuna mwenye njaa miongoni mwao. Hayupo mwenye, wote ukiwaona wako fresh. Kwa hiyo kauli yao ni hii, hakuna mtu mwenye kauli ya njaa. Hela yao inazunguka kwao wenyewe. We Shabani unalala, inazunguka. Huyu anauza mchicha, huyu anauza vitabu kama Shabani, mwingine anauza asali, mwingine anauza mkuyati. Sawa? Kwa hiyo ndo nini hiyo? Mbona mmecheka? Basi huyu mwingine anauza dawa ya figo, mwingine anauza dawa ya kichwa, mwingine anauza kamba. Kila mmoja anafanya kwake. Inna sa'yakum la shatta. Lakini baadaye waati dhal qurba haqa. Na ndiyo sababu ya Mungu kututaka, au ndio miongoni mwa sababu Mwenyezi Mungu kututaka sisi tuswali jamaa alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, tuonane, tujuane, nani anaswali na mawazo, nani anaswali kwa kubeua. Kuna wanaoswali lakini kuna wanaoswali tuonane. Sawa. Alfajiri tunaulizana hali, mmeamkaje? Alhamdulillah, salama. Okay, kila mmoja anaingia katika shughuli zake, machinga machinga, gereji gereji, wa kazini kazini, wa serikalini serikalini, wa private sector, watu wanakwenda wa sokoni sokoni, wa wapi. Tunakutana tena adhuhuri, bwana mambo vipi tangu asubuhi? Mambo yanakwenda inshallah. Okay, poa poa, tunaombeana Mungu. Tunarudi tena tunakutana alasiri, as-salatul wusta. Bwana, vipi, umekosea wapi? Magharibi tunakusanya, sawa. Isha mahesabu tunaagana. Kesho tena mwezi huu hamna anayewagusa. Leo hatuna hiyo desturi. Mtu akifundisha hapa atapita tu, waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibni sabil dhalika khairun. Wewe waeleze watu nini kinachoelezwa hapa.
Kwa sababu vita kubwa wanaopigwa Waislamu, vita kubwa ni uchumi. La tublawunna fi amwalikum, alafu ndio wa anfusikum, kisha wala tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathira fa in tasbiru wa tattaqu dhalika min azmi al-umur. Hamjawahi kuiona aya hiyo? Mwenyezi Mungu anasema mtakutana na vikwazo vya kiuchumi kwa watu wa upande wa pili. Fi amwalikum, katika economy. La tublawunna fi, mtawekewa. Yani kitu cha kwanza wenzenu watadhibiti uchumi. Sisi wote tumepatwa kwa sababu uchumi, nothing, we are less. Sawa, nil. Leo nimekasirika, sisi tuko nil, bankrupt. Huwezi kusema, yani wenyewe wanakuambia man lam yakul min quwwati fasihi la yantiqu bi quwwati fikrihi, asiyokula kwa nguvu ya mkono wake na shoka lake hawezi kutamka kwa fikra yake. Wewe wanajua wamekamata uchumi pap, wamekamata madini, madini yote wamekamata wao, wamekamata biashara zote, sawa sawa, wamekamata sekta ya habari, wamekamata entertainment, wamekamata vya kukamata. Sisi tunabaki takbir. Hiyo takbiri hii hapa yote. Mnanielewa nyie watu? Nasomesha taratibu leo tujue tumekwama, tumekwama hela, fedha, tumekwama fedha, na fedha hatuwezi kuipata hivyo tunavyofikiria. Tuanze hii ndogo tuliokuwa nayo. Mimi nikupe Omari, Omari unanipa, tunapangana. Mimi na rafiki yangu mmoja, Mungu amrahamu, kishafariki. Niliwahi kumuuliza siku moja, wewe mbona tajiri sana? Mbona? Akanambia mimi hela nilipewa jamatini mwaka 1972. Ulipewa bei gani? Akasema mwaka 1972 nilipewa 10,000 iliyochangwa katika jamati yetu. Wameichanga wakanambia tunakupa 10,000 hii. Nenda kafanye kazi mwaka mmoja ndio turudishie. Mwaka? Anasema mimi nilifanya kazi ndani ya miezi kadhaa niliipata ile hela, kisha nikairudisha. Kiongozi wetu wa jamati akasema hukutuelewa, tumesema mwaka. Nenda kapambane. Aya, msikiti gani una tabia hiyo? Kionga kwa Sheikh Pazi kule kwa Sheikh Atiki, Mtoro, Manyema, Kisumu, Kichangani si utaji. Tutakuja kusema mwenyewe ita ugomvi. Msikiti gani kwamba imamu anasimama hapa, jamani, sasa leo tunamsaidia Sheikh Athmani 10,000 ili baada ya mwaka mmoja aturudishie tumpe mwingine. Msikiti gani umeusikia? Failure. Mtume Muhammad alikuwa anahutubu siku moja, siku ya Ijumaa, toa hutuba. Akaja mtu mmoja akasimama katikati pale anaswali. Mtume anamuona sallallahu alaihi wasallam. Alipotoa salamu akamwambia kum fasalli, kum, we simama uswali tena. Akasimama yule akaswali rakaa zake mbili. Alipotoa salamu akamwambia hujanielewa, kum fasalli, simama uswali. Akasimama akaswali tena, akatoa salamu. Hii mara tatu alivyokaa chini, akatokea sahaba mmoja akamvuta yule pap, akatoka naye. Alivyorudi akawa sio yule. Unajua maana yake nini? Yule mtu alikuja na kanzu mbovu siku ya Ijumaa, watu wote na vilemba vyao wanaswali. Yule amevaa kanzu na anaonekana maungo. Anaambia siku ya Ijumaa, yaumul Eid, anakuja mwenzenu hivi na nyewe mnamuona hivi. Kumbe ile kum fasali sio kwamba haswali vibaya, la, simama wakuone hawa waliopendeza, wewe mko mnyang'anyanga.
Sallu ala nabi.
Mmoja akamuelewa Mtume sasa, huyu mbona anaswali sawa sawa? Akatizama, du, kanzu imechanika, viraka masempete. Akaambia, ndugu yangu tutoke twende. Akaenda jirani, kama ndo hapo tena kwa Shabani, akampiga kanzu na kilemba kingine, akarudi. Akaambia, wewe kanielewa. Aina nahnu wa sunnati rasulillah. Hii nafundisha taratibu hapa, swala haijaja bado, haijaja saumu, imekuja kwanza inatengeneza jamii, inawekewa jamii, wanawekewa profile basic huko kwenye kuswali huko, ili mswali vizuri, fulus. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi, mbele alafu wa anfusikum dhalikum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, mimi nataka nikuelezeni biashara. Mungu jambo la kipepo analiita ili awafungue watu kwamba mnatakiwa mfanye biashara. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, nikufundisheni biashara itakayowaokoa na adhabu ya moto. Kwa hiyo biashara inaweza kuokoa biashara. Kumbe hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha akili yetu iwe katika nini? Biashara itakayokuja kuijenga jamii yetu, itakayotupeleka peponi. Akasema vitu viwili, tuuminuna billahi wa rasuli. Cha kwanza muaminini Mwenyezi Mungu. Maana hapa endeleeni kumwamini, endeleeni, fi'lu mudhari' litajaddudi listimrari, endeleeni kumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini cha pili, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum, na muipaginie dini ya Mwenyezi Mungu kwa uchumi wenu. Kisha ndio wa anfusikum. Ametanguliza nini? Uchumi, mali. Dhalikum khairun lakum. Waislamu leo hatupo huko, hatuwazi. Na mtu alikuwa nacho kikubwa, amwangalie wa chini, wa chini anasubiri kumuibia yule. Hapa hapa msikitini tukianzia mambo tunagombana. Kisikiti kidogo tuna viduka 9, 10, 12 ngumi. Visikiti viduka. Kiparking cha magari. Sheikh Abdallah vipi? Mwenyezi Mungu atuongoze. Tunasema haya ili turudishe katika ile huko tunapokwenda. Jamani, tunaenda kwa Mwenyezi Mungu na tunakwenda kusimama mstari mmoja na kina Abubakar. Tunaenda kusimama na kina Saidina Umar. Tunaenda kusimama na kina Saidina Umar bin Abdul Aziz. Saidina Umar ibn Abdul Aziz wenyewe wanamuita khalifa tu al-khamisa, khalifa tu huyu, kwa sababu ya uadilifu wa haya alifanyia kazi aya hizi. Alihakikisha upande wa uchumi na sekta hiyo ya biashara na viwanda imesimama vizuri mpaka ikawa pale Madina, Maka hakuna anayepasa kupewa zaka. Wote walikuwa wana uwezo wa kutoa. Hamjasoma historia hiyo? Saidina Umar bin Abdul Aziz alihakikisha Maka yote, Madina, watu wanangojea wampe nani zaka. Ikawa lazima sasa wapewe zaka wasafiri wanaopita pale. Walipewa watu zaka mpaka wakawa wanaogopa kupita. Sasa usipite kule utapewa hela. Usifanyaje? Mnaona nyinyi mnatizama picha moja inaitwa Ottoman Empire, Othmani huyu, yule Osmani yule. Na Ibn al-Arabi. Someni historia. Wale walikuja mpaka hapa, wakachukua dunia, wakavuruga, wakaenda nayo kwa karne 8. Karne sio miaka 8, karne maana miaka 800. Wao mahiro, kwa sababu walikuwa na hela. Walikuja mpaka Maka, mpaka Misri hapa, walikuja mpaka huku. Ottoman Empire inaitwa Daulatul Uthmania. Daulatun pale nyinyi mnaonyeshwa mapenzi tu na mikuki na nini.
Yani ile yenyewe hasa raunakul islami pale haionyeshwi. Njoo pale madrasa tutakusomea mitabu na huyo Ibn al-Arabi, sawa, sio Jokotae. Sawa, habari za Jokotae. Haya, hatusiharibu biashara za watu. Faati dhal qurba haqqahu, sawa Mpe mwenye udugu haki yake. Wal miskin, na maskini. Wabni sabil, na msafiri alioharibikiwa. Umeona Dhalika khairun, dhalika, kama mnataka kheri ishini hivyo. Ndio akasema hiyo ni pepo. Dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah, kwa wale wanaotaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Umeona Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Kisha tunamaliza aya moja ya mwisho, wama ataitum min riba liyarbuwa fi amwali nasi, na kile mnachotoa katika riba ili kizidi katika mali za watu mnaowakopesha. Fala yarbu inda Allah, hakitozidi kwa Mungu. Wama ataitum min zakat, lakini kile mnachokitoa katika sadaka, turiduna wajha Allah, mnakusudia dhati ya Mwenyezi Mungu, faulaika humul mudhifun, hao ndio wenye kuzidisha. Mwenyezi Mungu utaratibu wake ni kuongea kwa strategy. Kajua kwamba inatakiwa umpe mtu au umkopeshe, lakini kumkopesha kwenyewe kopesho salama, lisiwe kopesho la riba. Kama unataka kumsaidia mtu mkopeshe, au mpe tu, usitoe kwa kumpa kwa riba. Wako wetu wepesi kusaidia, lakini kwa riba. Mwenyezi Mungu anakemea mapema kabisa, anasema wama ataitum min riba, kile mnachotoa katika riba, liyarbua fi amwali nasi, ili kizidi katika mali za watu mnao wakopesha. Sawa, fala yarbu inda Allah, hakitozidi kwa Mungu. Mjue kwa Mungu kinapungua, na hiyo ni laana. Wama ataitum min zakat, lakini kile mnachokitoa katika sadaka, zaka bimaana katika zaka, manake sadaka, ile sadaka mnayoitoa mkasaidia watu, turiduna wajha Allah, mnataka dhati ya Mwenyezi Mungu na radhi zake, faulaika humul mudhifun, hao ndio wenye kuzidi katika kipato duniani na akhera. Mwenyezi Mungu ajalie kila kitu. Mungu amesema mapema kabisa kabla ya swala, anakataza kuumizana katika uchumi. Umeelewa? Usimpe mtu kwa riba. Kwanza riba ni laana kubwa, laana kubwa. Wenyewe wanasema hatari itafika mbali zaidi. Wenyewe wanasema mtu bora kutembea na mama yake mzazi kuliko kula riba. Ndio nishasema. Sawa? Kwa hiyo usifanye riba. Laana Allahu akila riba, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kula riba, wa mukilahu, na mwenye kulisha riba, wa shahidahu, na mwenye kushuhudia riba, wa katibahu, na aloandika mkataba, wote maluunina. Leo dunia nzima inaendeshwa kwa kipato cha riba, ndo haya mnayoyaona. Kisha Mwenyezi Mungu anarudi kwamba sasa itakuwaje? Anasema msio na wasiwasi, msio na wasiwasi wa kupungukiwa. Allahu alladhi khalaqakum thumma razakakum, Mwenyezi Mungu ndio alikuumbeni kisha amewaruzuku. Mwenyezi Mungu ameweza kukuruzuku wewe hali ya kuwepo katika tumbo la mama, huna kazi, huna bazi, umekaa mle kwa muda wa miezi 9, umekula, umekunywa, umepumua. Atashindwa kukuruzuku kwa huku na miguu yako miwili unatembea na unasikia na unafanya? Kakuruzuku uko katika tumbo, ndio kaipiga Allahu alladhi khalaqakum thumma razakakum. Thumma, kisha kidogo, manake pale alipokuumba pale akaanza kukutia ubwabwa pale pale. Mama akila nawe unakula, akinywa nawe unakunywa, Akipumua nawe unapumua. Umeelewa Sheikh Omar? Usijisomee tu. Hii thumma hii ya pale kwa pale. Umeumbwa tu pale pale mambo mazuri ndani ya tumbo la bi mkubwa. Allahu alladhi khalaqakum thumma razakakum. Wadogo, huoni, usikii, upo lakini unanyonya, na mpaka unatoka ulimwenguni chakula chako kipo kamili kwa muda wa miaka miwili, full package. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atawahui tena. Hal min shurakaikum, anawarudishia sasa kwa je, wale miungu yenu man yafalu dhalika, kuna anayeweza kufanya hayo? Min shay'in, chochote katika hayo. Wale mnaowaona waungu, yupo japo mmoja anaweza kufanya hayo? Akaumba, akaruzuku, kisha akafisha, kisha akahui tena. Yupo? Hamna? Anasema subhanahu wa ta'ala, ametakata Mwenyezi Mungu na ametukuka. Sawa? Amma yushirikun, kutokana na yale wanayowashirikisha. Allahu wa rasuluhu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirna min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun.